Taasisi ya Sauti Yetu Foundation kwa kushirikiana na shirika la EOTAS wanakuletea mpango maalum wa kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto wenye mahitaji maalum. Mafunzo haya yanafanyika katika shule ya msingi Dodoma Viziwi jijini Dodoma. Watoto watapata mafunzo ya vitendo katika fani zifuatazo: kompyuta, ufundi wa seremala, ushonaji wa kisasa, ufundi umeme. Mlete mwanao apate msingi bora wa maisha yake ya baadaye kupitia stadi hizi zenye uhitaji mkubwa kwenye jamii ya leo. Kwa maelezo zaidi, piga sasa nambari 0747 74 02 00 au 0678 43 89 46. Sauti Yetu Foundation, tunawaamini, tunawajali, tunawajenga.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Shule ya Msingi Mlezi, risala ya wanafunzi wanaomaliza mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutufikisha siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tulianza wanafunzi 71 darasa la kwanza mwaka 2019 tukiwemo wavulana 25 na wasichana 46. Lakini leo hii tunaagana na walimu wetu tupo wahitimu 74. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wenzetu tunakukaribisha wewe na wageni wote kwenye mahafali haya ya 54. Shule ya Msingi Mlezi ilianzishwa mwaka 1967 chini ya jumuiya ya wazazi. Shule ipo katika mtaa Mlezi, kata ya Hazina. Shule ya Msingi Mlezi ina jumla ya walimu 27, kati yao wa kiume ni watatu na wa kike 24 na walimu wa kujitolea wawili. Shule ya Msingi Mlezi ina wanafunzi wavulana 363 na wasichana 333 na jumla ni 696. Kati yao wanafunzi wenye mahitaji maalum ni 122. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule inayofanya vizuri katika mitihani ya kumaliza elimu ya msingi kikata, kiwilaya na kitaifa. Mfano, mtihani wa kuhitimu darasa la saba 2023 ufaulu ulipanda hadi kufikia asilimia 95, na hata hivyo mwaka 2025 tunakuahidi kufikia asilimia 100. Mafanikio. Shule yetu pamoja na kuwa na changamoto nyingi, lakini kuna mafanikio yafuatayo. Kitaaluma: kufanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya ujirani mwema, kuwashukuru wazazi kuwaruhusu wanafunzi kufanya mitihani kila wiki ili kuongeza ufaulu katika shule yetu. Shule imeweka kipaumbele kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa mikakati ifuatayo: kuandikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum na kutoa elimu ya ufahamu ya watoto wenye mahitaji maalum, kutenga muda wa ziada ili kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum, kuendeleza kukuza ujirani mwema kwa wazazi, jamii inayotuzunguka kwa kubaini changamoto za watoto wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji. Shule imeendelea kuwa na mahusiano mazuri na shule nyingine. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wameendelea kupata vyuo vya ufundi stadi, mfano walienda chuo cha Singida. Tunamshukuru mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa kutupatia milioni 30 zilizojenga uzio ambao haujakamilika. Hata hivyo, tuna imani ya kutuongezea ili kukamilisha na kuleta usalama wa watoto. Ndugu mgeni rasmi, kupitia dira, dhamira na maadili imewezesha shule kufanya vizuri mwaka hadi mwaka kwa kuongezeka asilimia ya ufaulu na idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari. Mfano, mwaka 2022 wanafunzi 83 kati ya wanafunzi 84 sawa na asilimia 99. 2023 wanafunzi 79 kati ya wanafunzi 82 sawa na asilimia 96. 2024 wanafunzi 64 kati ya wanafunzi 65 sawa na asilimia 99 walichaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari. Haya ni maendeleo makubwa ya kitaaluma. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ambayo shule imeyapata, bado kuna changamoto baadhi zinazoikabili shule yetu. Shule yetu ina uhaba wa viti 10 na meza tano za walimu ambazo Zitaleta ufanisi katika ufundishaji na ujifunzaji. Shule ina changamoto ya majiko ya kupikia chakula cha wanafunzi, hivyo kupelekea wanafunzi kutojifunza vizuri. Shule ina changamoto ya uzio inayopelekea wanafunzi wenye mahitaji maalum kushindwa kuwa salama mahali pa kujifunzia. Shule inapitia changamoto ya kutokuwa na photocopy mashine na printer kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa mitihani kwa kila wiki kwa wanafunzi. Shule yetu kuwa na madarasa chakavu yanayopelekea wanafunzi kutojifunza vizuri. Ndugu mgeni rasmi, maombi yetu tunaomba sana kupitia nafasi yako uendelee kuhamasisha wazazi watoe huduma ya chakula shuleni. Tunaumia sana kukaa shuleni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni bila chakula chochote. Pia kuhimiza jamii kuchangia chakula na maendeleo mengine ya shule, hasa umaliziaji wa fensi na ukarabati wa madarasa. Ombi letu la mwisho, tunakuomba uwasaidie walimu vitendea kazi kama printer na photocopy mashine ili kuendana na kasi ya sayansi na teknolojia.
Ndugu mkuu wa shule na mwenyekiti wa kamati ya shule, nimefahamu kwamba kuna changamoto za vitendea kazi eneo hili, kwa maana ya kumehitajika kuwepo meza na viti kwa ajili ya walimu ili kuongeza ufanisi, lakini kumehitajika kuwe na majiko ya kupikia eneo hili, lakini pia kumehitajika uzio wa shule kwa maana ya kwamba ili kuongeza ulinzi kwenye eneo hili la shule, lakini pia kumekuwa na mahitaji ya photocopy na printer. Ndugu wazazi, walezi na mwenyekiti wa kamati ya shule, ili kuziendea changamoto hizi, nina mambo mawili tu ambayo nitayasema hapa. Moja, nauomba uongozi wa shule kupitia kamati ya shule kuainisha gharama zote za ujenzi kwa maana ya ukuta, lakini na gharama zinazohusisha photocopy ya machine na printer. Gharama hizo ziainishwe kwa maandishi na kuwasilishwa kwa mkurugenzi mtendaji Shirika la Madini la Taifa Tanzania. Tunaamini kwamba Shirika la Madini la Taifa Tanzania, kwa sababu ni partner na yuko kwenye mazingira haya haya, ana wajibu wa kurudisha naye kwa jamii inayomzunguka. Moja ya jamii inayotuzunguka ni shule, na ni shule ya Mlezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuna uwezo wa kulifanyia kazi swala la ukuta pamoja na printer na photocopy ya machine. Hiyo ni moja. Lakini pia hapo hapo kwenye hilo andiko au hilo ombi litakaloletwa ambalo lina na wishi liwe na gharama, liainishe pia gharama za viti 10 na meza 5 ambazo zinahitajika ili Shirika la Madini la Taifa liweze kuleta huo mchango wake kwa shule ya Mlezi.
Kimondo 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 cha ofa. Taasisi ya Sauti Yetu Foundation inakuletea mafunzo maalum ya lugha alama kuanzia mwezi Septemba kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Unataka kujifunza kuwasiliana na watu wenye uziwi? Unataka kuwa sehemu ya jamii jumuishi na yenye maelewano? Mafunzo yanawafaa watu wa rika zote na makundi yote, ikiwemo waalimu, wanafunzi, wazazi, wahudumu wa afya, wakalimani wa lugha alama na kila mtu mwenye hamu ya kujifunza. Jisajili sasa kabla nafasi ni chache. Tupigie simu namba 0747740200 au 0629754392. Sauti Yetu Foundation tunasema haki ya matumizi ya lugha ya alama kwa wote. Jiunge nasi ujifunze.